Yesu asifiwe. Tuendelee. Hii ni sehemu ya 17, no, sehemu ya 18 ya kujifunza kwenye maada ya Mjue Yesu. Kwa hiyo katika sehemu hii nataka tutazame matokeo ya Yesu kufanyika kuwa Bwana, kufanyika kuwa mwana, kufanyika kuwa mfalme. Matokeo kidogo. Bado kuna sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya muhimu pia kujifunza kwamba Yesu ni Kristo. Kwa tumejifunza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mfalme na Yesu ni Bwana. Kidogo niweke matokeo hayo sasa, tukisoma katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Kwa kitu cha kwanza ambacho nataka tukione ambacho Mungu au kinatokana ni matokeo ya Mungu kumtuma mwanaye huku duniani, kumtuma Yesu huku duniani, pamoja na vitu vyote tulivyovitafakari, ni kwamba ametufanya kuwa warithi, ametufanya kuwa wana, ametufanya kuwa watawala, ametufanya kuwa warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo mimi na wewe tuliozaliwa katika Roho, tuwarithi pamoja na Yesu Kristo. Tumefanyika kuwa wana, tunarithi vile vitu ambavyo ni vya baba yetu. Yaani tuna uhalali wa kupewa urithi na Mungu. Mungu anaturithisha vitu vyake, anaturithisha ufalme wake, anaturithisha mamlaka yake, anaturithisha utisho wake, anaturithisha vitu, anaturithisha asili yake, anaturithisha mpaka utukufu wake. Kuna mahali imeandikwa kwamba ni Yohana sura ya 17 ile mstari ule wa okay, unaweza ukasoma mwenyewe tu. Kuna mahali alikuwa anaomba Bwana Yesu anasema kwamba na ule utukufu ulionipa nao pia nimewapa. Maana tumerithishwa utukufu wa Mungu, tumerithishwa asili ya Mungu. Kuna mahali katika waraka wa kwanza wa Petro waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 pale anasema ametukirimia vyote vitupasavyo uzima na utauwa, ameturithisha ahadi kubwa na za thamani mno, ili tupate kuwa washirika wa asili yake ya uungu. Ameturithisha asili yake ya uungu. Kwa hiyo mimi na wewe katika roho, sio katika mwili, sio katika nafsi, tunayo asili ya Mungu. Kama umeokoka, lakini kama umempokea Yesu, kama umezaliwa mara ya pili, kama umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo nisije nikakutia moyo kwamba mtu yoyote ana hayo mambo. Hapana, haya mambo yamewekwa maalum kwa ajili ya wale ambao ni wana, wameupokea hali ya kuwa wana kwa kuliamini, kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuliamini neno, kwa imani. Ni kwa imani, na imani zinaweza zikawa zinatofautiana, lakini imani ya Kristo inatufanya kuwa wana na warithi. Imani nyingine inaweza isimfanye mtu kuwa mwana au kufanana na Mungu kwa sababu mtu yupo tu katika hali ya mwili, ni damu na nyama, kwa imani nyingine. Lakini kwa imani hii ya Kristo Na ninasema ni imani ya Kristo, sio imani ya Kikristo. Ni imani ya Kristo. Kwa imani ya Kristo mtu anaungana na Mungu katika roho, anafanyika kuwa roho, anashiriki asili ya Mungu ambayo ni roho, anashiriki mambo yote ya Mungu kupitia kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kupitia kuzaliwa katika hali hiyo ya roho. Ndivyo ambavyo mtu anafanyika kuwa roho. Anapata ule urithi kutoka kwa Mungu. Kwa urithi kutoka kwa Mungu unaupata kwa kubadilishwa hiyo asili. Ngoja nikuonyeshe tena katika Yohana sura ya 8 mstari wa 35. Anaongea ni kitu hicho hicho, nadhani kinaongea kuhusu hapana, ni Yohana sura ya 8 mstari wa 14 nafikiri. Tumepewa urithi, tumerithishwa roho ya Kristo. Tumerithishwa roho wa Mungu. Tumepewa roho wa Mungu. Tumepewa roho wa Mungu. Hatukupewa roho ya dunia. Hatukupewa roho ya hofu. Tumepewa roho. Kwa hiyo kupitia roho tuliopewa, tunapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapokea roho yenye asili ya uwana, isiyokuwa ya dunia, isiyokuwa ya hofu. Ni roho ya akili nzuri. Hii roho ni roho ya akili nzuri. Tunapewa roho ya akili nzuri. Ngoja nijaribu kuiangalia hapo. Ipo katika kitabu cha Tito hiyo. Ipo katika kitabu cha Tito. Sio Tito, ni Timoteo. Kwa hiyo nitaenda kwenye Timoteo hapo tupate faida zaidi ya kuona vitu ambavyo tunarithishwa kwa kule kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo nakwenda kwenye Timoteo, ni Timoteo wa pili 1:7, anasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa tafsiri nyingine anasema of sound mind. Sound mind ni akili nzuri, sio ya kuchanganyikiwa. Kwa mtu kwa imani ya Kristo, mtu anayeokoka anapewa roho. Na nafikiri hapa anamuongelea Roho Mtakatifu na anaongelea pia roho ya Kristo katika mtu aliyeokoka. Unaweza kuniuliza tofauti kati ya Roho Mtakatifu na Roho wa Kristo ni nini? Kwa hiyo unapozaliwa unapewa roho ya Kristo ndani yako, ndiyo inayolia Aba. Na unapoendelea na mahusiano, na wengine wanapata hapo hapo, anaokoka, anapozaliwa katika roho anapewa moja kwa moja na hiyo roho ya Kristo, na Roho Mtakatifu anashukiwa moja kwa moja, anaanza kunena kwa lugha mpya, anaanza kuwa na connection ya aina ya pekee na Mungu. Ni swala la imani. Kwa hiyo kama unaangalia haumwamini Yesu, hauyaamini haya mambo, hayata apply kwako. Usijisumbue. Kama hauyaamini hayawezi kufanya kazi. Nakupeleka tena kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 14 kwanza, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa ailetayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Anaendelea kidogo kuelezea sasa matokeo ya kupokea ile roho. Kwa hiyo nitaruka mstari wa 10, nitarukia mstari wa 17, anasema na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, Warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo tumepewa roho. Unapewa roho, ndiyo asili ya Mungu. Roho ndio asili ya Mungu. Kwa nikisema wewe unafanana na Mungu, haufanani naye katika mwili. Mimi sifanani na Mungu katika mwili au katika mawazo au katika fikra. Alimradi isipokuwa kama zile ni fikra zake ninazozifikiria. Naweza kuzifikiria fikra za Mungu kutokana na kulisoma neno lake, kulitafakari neno lake, kulielewa, kulifanya neno lake kuwa sehemu ya maisha yangu. Ndipo naweza kuwa nafikiri fikra za Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo mwana unapewa ule urithi, unapewa ule uwana. Hivyo vyote unapewa na vinafanya asili yako kuwa mpya. Unakuwa na asili mpya. Kwa hiyo nikuonyeshe mahali fulani hapa Bwana Yesu alikuwa anaongelea kuhusu, au nikuonyeshe tu mfano kwamba katika Luka, naona muda wangu naenda kidogo. Luka sura ya 15, Yesu alitoa mfano kati ya wa watoto wawili. Kama mnaokufuatilia mfano huo, ni ule mfano wa mwana mpotevu. Yule mwana mpotevu yule aliyepotea bado aliendelea kuwa mwana kwa baba yake. Yule mwana aliyekuwepo nyumbani, pamoja na kwamba alikuwepo nyumbani, lakini alikuwa anaishi kama mtumwa. Alikuwa anajiona kwamba yeye ni mtumwa wa babake. Kwa maana yule mwana aliyokuwa amepotea alivyorudi, huyu mwana alikuwepo nyumbani akaanza kulalamika. Anasema kwamba wewe baba unampendelea huyo mwanao huyo unampendelea, ameondoka ameenda kutumia mali, amerudi unamchinjia ng'ombe na unampa mavazi na unamkaribisha nyumbani. Mimi nimekutumikia siku zote. Mimi mindset yangu, yani akili yangu ni ya utumwa siku zote. Nimekuwa nikifanya utumwa siku zote. Kwa mimi ni mtumwa wako siku zote. Sijajitambua kama ni mwana. Lakini yule aliyokuwa ameondoka alitambua kwamba yeye ni mwana kule alikokuwa. Akarudi akasema, nitarudi kwa baba yangu nikafanye anifanye kuwa mmoja kati ya watumwa. Baba yake akasema hapana. Wote wawili kawajibu. Kamjibu yule wa kwanza kwamba wewe sio mtumwa. Nafikiri hata hakumjibu, alimuonyesha kwamba wewe sio mtumwa, kwa sababu alimchinjia ndama aliyenona, akampatia mavazi, akampatia na pete, akamfanyia urejesho. Huyu wa pili alivyojiita kwamba yeye mtumwa, akasema hapana, wewe ni mwanangu siku zote. Hizi mali siku zote, hata kama ulikuwa hujui, hizi mali ni za kwako zote, pamoja na zile ambazo mdogo wako alienda kuzipoteza, na hizi nilizonazo mimi ni za kwako siku zote. Hadhi yako ya uwana haikubadilika. Kwa tunapewa hadhi ya kuwa wana. Pia tunapewa hadhi ya kuwa marafiki wa Mungu. Kusoma Yohana 15:14 na 15 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendayo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo Mungu ametupa hadhi ya kuwa wana, hadhi ya kuwa marafiki. Ushirika wetu, mahusiano yetu au kumjua kwetu Mungu sasa ni kwa karibu sana. Ametukaribia. Alitukaribia ili na sisi tumkaribie. Tuwe na ile tumesoma pale Abba, ile Abba ni very personal. Yaani ni daddy kwetu Mungu. Mungu sio tu baba wa baba huko. Ni daddy. Tunalia Abba. Ile Abba ni the most intimate word that can represent a relationship between a father and a son or a daughter. Ndio Abba ile. Kwa hiyo umepewa hadhi ya kuwa mrithi. Vyote alivyonavyo Mungu anakurithisha wewe, amekurithisha.
Unashiriki vyote pamoja na asili yake kwa imani. Kama huamini, hayakuhusu haya mambo, wala usihangaishe akili zako, kwa sababu imani sio akili. Kama huamini, kama wewe huna imani ya Kristo, sio wa Kristo, usihangaishe akili zako. Tafuta kuamini kwanza. Unaamini kupitia neno, unaamini kupitia Biblia. Kama huamini, haya mambo haya apply kwako. Usijisumbue nayo, usipoteze muda. Wewe endelea kukubaliana na unachokubaliana nacho. Hii ya mambo ya kuamini tuachie sisi tunaoamini. Lakini unaalikwa na Roho Mtakatifu anakushuhudia moyoni mwako uamini yale ambayo Mungu ameyafanya. Uamini kile alichokifanya Mungu kwa kumfanya Yesu kuja huku duniani kuwa Bwana, kuwa mkombozi, kuwa mwokozi, kuwa mfalme. Ukiamini yanaanza kukuhusu. Usipoamini usipoteze muda.